Fundisha wakati kwamba huu wakati unapokaribia sana watatokea makristo wa uongo
Na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa kubwa na maajabu,
na manabii wa uongo, na watatoa ishara na maajabu
wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule.
wapate kuwapoteza yumkini hata wateule. Natosha, mpige Yesu makofi. Leo hii manabii wa uongo ni wengi na wamepewa nguvu na Mungu wao kuonyesha ishara na miujiza na maajabu, na leo kanisa limejaa huko. Wangapi wanakubaliana na mimi? Anasema yumkini hata watakatifu watadanganywa. Leo hii wako watu kwenye makanisa ya uongo, watakatifu wa Mungu wamejaa huko. Hata ukiwafuata ukawaambia ni ngumu mno kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ni unabii umetokea, utatimia tu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi, sema mimi, unabii wangu ni kumuona Bwana. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Hayatosha makofi. Sisi hata kama yalitamkwa kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Sema sio mimi. Mimi upendo wangu hautapoa. Pokea hii neema kama unasema kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu, upendo wangu na Kristo hautapoa kamwe. Huo ni unabii wa wengine. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Haleluya, pokea neema hii. Wewe ni mtu muhimu. Bwana amekupaka mafuta kwa saa hii. Yesu alijua saa hii yuko mtu mahali. Haleluya. Nisikilize nikwambie. Ninakuthibitishia haya. Usimezwe wanapogharikishwa wengi ukafikiria labda na mimi. Wewe ni mtu fulani. Hayo ni ya kwao, lakini wewe ni mtu fulani. Haleluya. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 24. Mungu atusaidie sana. Nataka nikuonyeshe vitu vichache hapa.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yohana 17 mstari wa 24 imeandikwa, Baba, hao ulionipa
Mstari wa 24. Ndiyo. Baba, hawa ulionipa
nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
wapate na kutazama utukufu wangu
wapate na kutazama utukufu wako ulionipa.
ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Piga Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Yesu akapiga magoti akamwambia Bwana, nina neno kwa ajili ya watu hawa na nina neno kwa ajili yako. Watu hawa ulionipa, mimi nataka popote walipo na mimi niwepo, popote walipo na wao na mimi niwepo hapo. Mahali ulipoketi, Yesu ameketi pamoja nao. Mahali unaishi, Yesu anaishi pamoja nao. Haya ni matamko aliyatamka Yesu, lakini Bwana hakuyakataa. Sijaona mahali Yesu alipotamka Mungu akasema hili jambo litatokea, ila Yesu aliposema mbingu zilikaa kimya, maana yameshakuwa. Wewe mahali ulipo, Yesu ameketi hapo. Wewe mahali unaishi, Yesu anaishi hapo. Wewe mahali unatembea, Yesu anatembea hapo. Wewe mahali unaenda, Yesu anaenda hapo. Wewe mahali unamiliki, Yesu anamiliki hapo. Maana ni matamko ya kinabii yaliyotamkwa na yametimia kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe umeamuliwa kwa saa hii, maana majira na wakati unapokaribia, wewe alipo Yesu upo. Majira yanapokaribia, wengine wanapomezwa na maisha ya dunia, wewe ulipo Yesu yuko hapo. Pokea neema ya kutambua siri za ufalme. Haleluya. Na ndio maana walipokutafuta wale watu wa manabii wa uongo, ulijaribu kwenda kanisani kwao, lakini ukasema sisikii amani. Maana yake Bwana anataka alipo ukae hapo mahali. Haya maneno ya kutie nguvu.
Ukapitia kwenye teso, lakini nataka nikukumbushe maneno haya. Huo unabii wa wewe kupita kwenye mateso haukukuzuia. Alipo Yesu na wewe uwepo. Hakuna teso ambalo utapitia Yesu akakaa pembeni. Utateswa pamoja naye, utaumizwa pamoja naye, utadharikishwa pamoja naye, utafurahia pamoja naye. Mahali popote unapitishwa, Yesu ameketi hapo. Maana akamwambia baba yake, alipo mtoto wangu nataka na mimi niwepo hapo. Nguvu ya Mungu ikufunike. Pokea neema ya kujua umeketi na Kristo. Ndio maana wengi walianguka, lakini leo bado unaishi katika maisha ya wokovu. Haleluya, haleluya. Neema ya Kristo ikuokoe. Lakini tusome tena mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 26 wa Injili ya Yohana.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Mungu atutie nguvu.
Yohana
Majira tulio nayo, tusipoyafahamu mambo haya, tusipofahamu nyakati, tusipofahamu maneno ya kinabii, tutateseka mno, tutachukuliwa na uvumi wa kila namna, kwa sababu hatuyaelewi maandiko. Alipo Yesu, wewe upo hapo. Ambapo upo wewe, Yesu ameketi hapo. Wewe usiogope kwa kuwa uko na Bwana. Tusome
12 mstari wake.
12:26.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kitabu ni Yohana 12 mstari wa 26 imeandikwa, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Ndio. Ndio. Na anifuate. Nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Tena atanitumikia, Baba atamheshimu.
Yesaya tema kutana kitanamasi. Haleluya. Andiko linatuletea majira, lakini na pia unabii unatuletea majira ya faraja, ya kwamba huo wakati, haya majira, huko kipindi, hiyo hali mtakayokutana nayo, bado nipo pamoja naye. Mtumishi wangu atakapokuwepo, na mimi niko hapo. Pige tena Yesu makofi ya kutosha. Hebu sema kwa sauti, Yesu nakupenda. Sema tena, Yesu nakupenda. Pende Yesu, mtu wa Mungu. Tarudia tena, mpende Yesu. Kazi aliyofanya Yesu ni kubwa. Anafanya kazi gani alipo wewe unapokuwepo? Maana yake yeye anakuokoa na uharibifu. Wakati uharibifu kujiapo, kazi ya Yesu anapokuwa pamoja na wewe, anakutoa kwenye mateso, anakutoa kwenye dhiki ya dhambi, anakutoa kwenye madhaifu, anakutoa kwenye taabu, anakutoa kwenye dhiki kuu, anakutoa kuwa muhanga wa chapa 666. Anakaa na wewe, anaishi na wewe, anatembea na wewe, kwa sababu anakulinda. Kuna mahali amekusudia kupeleke, na ni lazima akae na wewe ili ule wakati wa kupelekwa hapo mahali utakapotimia usiwe mbali na Yesu. Utanielewa ninachozungumza. Muda wetu umeisha, lakini natamani tumalizie. Wangapi wako tayari kusikia japo kwa uchache yaliyosalia? Kwa ibada yetu itachukua muda kidogo. Nataka tusome maandiko, tutiane moyo. Wakati huu ni wakati wa dhiki. Injili ya Yohana 14, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka tusikilize, tutiane moyo kwamba dhiki ile waliouliza wanafunzi yatatokea lini, Yesu ametamka kwao, lakini nyuma kuna matamko aliyatamka hayatafutwa, unabii hautaondolewa hata yatakapotimia. Maisha yako hayataondolewa mikononi mwa Yesu hata yatakapotimia hayo, maana Yesu alishatamka. Hayupo malaika wa kuzuia matamko, hayuko malaika wa kuzuia unabii huo, hayuko malaika wa kukataza yasitimie. Kwa nini? Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, mwisho wa mwisho na mwanzo wa vyote, alishatamka. Pokea sifa Yesu.
Yohana 14:1 imeandikwa, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio. Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mimi mniamini.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna
Nyumbani kwa Baba yangu kunayo makao.
makao mengi, Kama sivyo ningaliwaambia.
Mengi. Kama si kweli hayako makao